Twende pamoja na Prince Katega wa pili katika kuufahamu ukuu wa Mwafrika na uasi wa akili. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Sijawahi kukutana na mtu anayejua ukwamo wa Afrika kama Prince Katega wa pili. Halafu anaipenda Afrika kwa dhati. Huyu nshomile havumi lakini anamengi sana. Kwanza kabisa ni msomi wa PhD katika masuala ya historia ya Afrika. Si unajua tena wahaya kwa kitabu eh? Kwa sasa anaishi nchini Uingereza, akila na kunywa walivyoiba wazungu. Namchukulia Prince kama fikra Afrika. Unahitaji utulivu wa akili kumwelewa. Vinginevyo unaweza kuchanganyikiwa. Mie siku aliposema Yesu alisharudi siku nyingi, nilishtuka sana. Lakini alivyofafanua, nikasema hakika neno la Mungu ni fumbo la imani. Kulifumbua unahitaji utulivu wa akili. Nitakwambia alivyosema. Ngoja kwanza nifanye kilichonileta hapa. Kwanza kabisa biashara ya utumwa ilituvuruga tukavurugika barani Afrika. Dini zikatugawa, tukagawanyika. Ujinga ukatupiga tukapigika. Tukawa wajinga kuogopa kila ukweli unaosema kututoa utumwani. Na hivyo kuendelea kumuita aliyetusababishia mkwamo huu mfadhili. Na wakati yeye anatuita washenzi. Prince Katega wa pili anasema haya yanatokea kwa sababu tumeasi asili yetu na kudhani kila kitu kutoka nje ni bora. Matokeo yake tumekuwa kituko cha dunia. Tunamuomba Mungu kwa lugha tusiyoijua. Tunaitwa majina tusiyoyajua. Tunavaa nguo tusizozijua. Tunatibiwa na dawa tusizozijua. Tunakula na kunywa tusivyovijua. Tunasoma elimu tusiyoijua. Tunaishi na watu tusiowajua. Tumekuwa wazungu bandia. Hata mtu mweusi kama mkaa anaitwa Mr. White badala kuitwa Mlangila, Rwegasira, Mwana Malundi na Kinjekitile. Lo, mimi huu nauita utumwa wa fikra. Prince anauita mental terrorism. Tunatembea kama watu waliokatwa vichwa. Hatuna ladha ya Uafrika tena. Ile ladha ya kunywa mitishamba kutibu mvurugiko wa tumbo haipo. Ile ladha ya kunywa maji ya chemchem na kuoga mtoni wakati wa mbaramwezi haipo. Ile ladha ya kupiga magoti kwenye makaburi ya mizimu yetu kuomba mvua, amani na mavuno haipo. Ile ladha ya kupeleka dawa nchi za mbali kwa usafiri wa ungo. Ile ladha ya kuomba kitakacho kwa jina la mizimu, waganga na waganguzi. Ile ladha kufanya uzazi wa mpango bila kumeza kemikali zenye sumu. Ile ladha wanaume kukaa chini ya mti wakinywa ulanzi, mbege na komoni wakijadili issues. Ile ladha kijana kutafutiwa mke bora na si bora mke. Ile ladha kuwatuma nyuki na radi kuwashughulikia adui. Ile ladha kuazimana chumvi, moto na mafuta ya kula. Ile ladha ya mtoto kulelewa na kijiji kizima. Ile ladha ya ngoma za mdundiko. Ile ladha za kutembeleana na kujuliana hali. Ile ladha ya mtoto wa kike kuchumbiwa na si kuchumbia. Na ladha nyingine tamu kama asali ya bibi hakuna tena Afrika. Tumeambiwa kufanya hayo Mungu hapendi, ni ushenzi. Wakatupangia namna kubehave mbele ya Mungu, na wakati Prince Katega wa pili anasema sisi tumemjua Mungu kabla yao. Hivi kati ya Farao Mwafrika na Ibrahim Mzungu, nani alikuwa mshenzi? Anauliza Prince. Mwanaume mzima unadanganya hadharani kwamba mkeo Sara ni dada yako ili abebwe na mwanaume mwenzako. Hivi ni Mungu gani anaweza kufanya hayo? Katega anasema Farao asingekuwa mtu wa Mungu, asingeepushwa na dhambi ya kuzini na mke wa mtu. Tumemwasi Mungu wetu tukaparamia Mungu wa kuja. Tukavuna dhambi ya ubaguzi. Tumeacha elimu yetu ya maarifa tukaenda shule kupambana na mitihani badala ya kupambana na ujinga. Siku hizi fashion ni kuwa na cheti kizuri hata kama huna uhakika wa kujilisha. Aliyesoma anamuita asiyesoma primitive. Kwa jina la dini sasa tunaitana makafiri, wapagani, washirikina, machizi, wapotevu na mzungu kutuita sisi sote washenzi. Zamani waliwagawa wazee wetu kwa viboko. Siku hizi tunabaguana kwa ridhaa na utashi kwa sababu hatuna akili. Tumeaminishwa kwamba bila wazungu hatuwezi kuishi, na kumbe wao ndo hawawezi kuishi bila sisi. Sisi tumeishi bila wao kwa zaidi ya miaka milioni 4 iliyopita na tukafanya makubwa zaidi. Katega anakuambia ushahidi wa lile fuvu la Olduvai Gorge lenye umri wa miaka milioni 1,800,000. Nyayo za pale Laetoli Ngorongoro tangu miaka milioni 4 iliyopita. Na dada yetu Lucy aliishi pale Ethiopia miaka milioni 2.5 iliyopita. Vinatosha kuthibitisha sisi ndo wazee wa dunia hii. Ukweli huu hawapendi ujulikane. Ndo maana wakatuaminisha kwamba binadamu wa kwanza aliishi Mashariki ya Kati.
Bustani ya Eden ambayo wanasema ni pale Iraq. Ukiwaambia walete ushahidi wanaingia mitini. Katega anasema Eden ingekuwa Iraq dunia nzima tungeenda kutembelea. Hivyo basi, Katega anasema dunia inatakiwa ijue sisi ndo waanzilishi wa kila kitu. Tumevumbua moto, tukavumbua chuma, tukavumbua kuandika. Hata operation za uzazi zimeanzia Afrika. Kilimo na ufugaji ni sisi. Hata teknolojia ya ujenzi tumevumbua sisi. Ujenzi wa piramidi za Giza pale Misri bado zinawachanganya wazungu mpaka kesho. Mijengo imepandisha zaidi ya miaka 5000 iliyopita, lakini hadi leo bado ni tishio kwa dunia. Piramidi moja lina urefu wa mita 147 kwenda juu, sawa na jengo lenye ghorofa 48. Jengo hilo limetumia mawe 2,300,000. Mawe yenye uzito wa wastani wa tani 2 mpaka tani 5, na lile la mwisho kama juu kama kifuniko vile ni tani 50. Unaambiwa mpaka leo mainjinia wa ujenzi duniani wameshindwa kuelewa ni teknolojia gani walitumia hao mafarao. Kuna Waafrika tena wasomi wanaamini zilijengwa na Waisraeli wakiwa utumwani, na wakati amejengwa baba yao Ibrahim hajazaliwa. Ibrahim alizaliwa mwaka 1775 kabla Kristo, na wakati piramidi moja la kwanza imejengwa mwaka 2250 kabla Kristo. Baadaye hawa wazee wetu walianza kusafiri kutoka Afrika Mashariki na kuelekea kona zote za Afrika. Waliingia Kongo, Kenya, Uganda, Ethiopia na kugota Misri. Wengine wakaelekea Zimbabwe, Ghana, Morocco, Mauritania. Afrika yote ikajawa Afrika. Wakakaa kwa miaka milioni 4 wakijenga Afrika. Wakati huo mabara mengine hayakuwa na watu. Wakaanza kutoka nje Afrika. Wakaingia China, India, wakasambaa Asia na Ulaya yote. Bahati mbaya waliokwenda kwenye milima ya Caucasian huko Asia walinasa kwenye baridi kali na barafu kwa miaka 9000 bila kuona jua, na kisha kupoteza melanin na kuwa wazungu. Kwa hiyo mzungu ameanza kuonekana duniani miaka 7000 mpaka 8000, huo ndo umri wa Adamu kwa mujibu wa theolojia. Hivyo sisi tulikuwepo kabla ya Adamu. Hata mtu wa kwanza kuishi Marekani ni Mwafrika kutoka Morocco, wala sio Muhindi mwekundu. Prince Katega wa pili anasema Mungu asingekubali kuwaweka watu wake kwenye shida. Aliwaweka Afrika kwenye kila kitu. Ardhi yenye rutuba iko Afrika, madini ya kila aina yako Afrika, mafuta ya kila aina yako Afrika, na sio huko jangwani na kwenye baridi, matetemeko na vimbunga. Hata hilo jangwa la Sahara halikuwepo, anasema Prince Katega wa pili. Sasa basi, wazungu nao walivyofika Misri walishangazwa na ustaarabu waliokuta pale. Watafiti wa Ugiriki walioishi Misri kwa miaka 50 mpaka 60, akiwemo Aristotle na Pythagoras, yule aliyetamba kuvumbua hesabu na wakati ndizo zilitumika kujenga yale mapiramidi. Walipeleka taarifa kwa mfalme wa Ugiriki kuhusu ustaarabu walioshuhudia huko Misri. Wakakiri kwamba hawa watu wana Mungu na pia wana mahusiano ya ukaribu na ndugu zao walioacha miili, yani mizimu. Ndio maana wana nguvu kubwa sana. Mfalme Ptolemy Soter wa kwanza akaona dawa ni kuwatenganisha hawa watu na hiyo asili. Mwaka 320 kabla Kristo aliingiza sanamu lake kwenye mahekalu yote ili wamwabudu yeye. Walipogoma, akayafunga yote na kubeba nyaraka zote na kisha kuzipeleka kwenye maktaba ya Alexandria ambayo baadaye ilichoma moto na Warumi enzi za utawala wa Julius Caesar. Na huo ndo ukawa mwisho wa ukuu wa Mwafrika. Prince Katega wa pili anakwambia wasingetuvamia, leo dunia ingekuwa juu sana. Hizi simu nadhani tungesha tengeneza toka miaka 1500 huko. Maana hawa mizimu alisha design mpaka ndege. Kuna vitabu vimeandika maajabu yaliyofanywa na mizimu ya kale, hawataki vijulikane. Lazima tumjue mzungu kama adui na si mfadhili, anasema Prince Katega wa pili anayeishi nchini Uingereza. Mtu aliyekupiga na kukutenganisha na Mungu wako kwamba ni mshenzi na kusema usimuite Ngai, Imana, Kiala, Nguluvi, Mulungu, badala yake umwabudu Yawe, Allah na God, hawezi kumfadhili. Mtu aliyevunja ule ushirikiano wetu wa kumsaidia kijana aliyetaka kuoa kwa kujenga nyumba, kulipa mahari na sherehe ya kuoa. Siku hizi tunachangia chakula na vinywaji na kuacha kijana kuolea kwenye nyumba ya kupanga, hawezi kumfadhili. Mtu anayeziita nchi zetu third world countries na wakati Mungu aliumba dunia moja, hawezi kukufadhili kitu. Mtu aliyetupeleka mateka kwa miaka 700 na kutufanyia ukatili wa kutisha, hawezi kukufadhili kitu. Mtu anayetudai kwa riba kubwa na wakati alitakiwa atulipe fidia kwa damage alitufanyia, mpaka Afrika ikawa na umaskini wa kunuka ndani ya utajiri wa kutupwa, hawezi kukufadhili kitu huyo.
Huyo ni adui. Adui yako muombe njaa, adui yako mmalize. Ni maneno kuntu ya wahenga kuwaamsha waliolala. Hata au Freemason sio wachawi kama tunavyofikiria. Katega anasema ni kikundi cha watawa 9 wa Kifaransa kilichoanzishwa mwaka 1330 baada ya Kristo. Wakafungua kitabu cha maandiko ya siri kilichoandikwa na wataalamu wa Misri, wale waliojenga yale mapiramidi ya Misri. Walikuta siri zote kama wataalamu walivyopunguza uzito wa jiwe la tani 2 na kulipandisha juu. Maana michoro na maumbo. Ndo maana leo wanatisha kwa utajiri. Prince Katega wa pili ananifurahisha sana kwa jinsi anavyofikiri tofauti kwa kila jambo. Hata kuhusu kifo anasema binadamu hafi, anaacha mwili kwa sababu kilichoumbwa na Mungu hakifi. Lugha za marehemu apumzike kwa amani, kifo ni kazi ya Mungu, sisi tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi, hakubaliani nayo hata kidogo. Anasema kama kifo na kuugua ni kazi ya Mungu, basi kumpa dawa mgonjwa ni kazi ya shetani. Mungu si mjinga kiasi hicho kwamba mtu anamchoma mke wake kwa magunia mawili ya mkaa mpaka kuwa majivu, halafu waombolezaji wanasema ni kazi ya Mungu. Lo, Mungu kweli auwe kiumbe chake alichokiumba? Ni sawa na wewe ujenge nyumba yako nzuri halafu ibomoe. Hivi kweli inawezekana hii? Anayeweza kufanya hivyo ni serikali tu. Hata habari za gharika, Katega anasema ni za kiroho zaidi ya kihistoria. Tembo 7 waingie kwenye safina, wajisaidie humo miezi na miezi. Hali itakuwaje? Kwanza nakwambia ni Mungu gani anaweza kuua mpaka wanyama wasiokuwa na dhambi? Prince Katega wa pili anasema Mungu hana ubaguzi wa kumpa yule na kumnyima huyu kwa sababu yeye si Muislamu, wala Mkristo, wala Mbudha, ndio maana habagui. Hata Yesu hakuwa Mkristo, alikuwa Myahudi. Kumbe yeye ni Mungu wa utaratibu. Mungu ni sayansi na teknolojia yake ni asili. Kabla hujasema Mungu amekunyima, unatakiwa ujiulize umetoa kafara ngapi? Je, una mahusiano ya uhakika na vitu vyote alivyoviumba Mungu, kuanzia watu walioacha miili, wenye miili na wasiokuwa na miili, nyota, mwezi, madini, wanyama, ardhi, mawe, wadudu, mafuta na maji? Usione watu wanawasha mshumaa wakati wa maombi ukadhani wanacheza. Ipo nguvu katika nta. Usione watu wanafukiza ubani ukadhani ni ushirikina. Kuna nguvu katika ubani. Usione watu wanavaa pete ya dhahabu na almasi ukadhani ni urembo tu. Kuna nguvu katika madini. Usione watu wanatoa kafara ukadhani ni wachawi. Kuna nguvu katika kafara. Usione watu wanavunja nazi njia panda na mambo kutendeka ukadhani ni washirikina. Kuna nguvu katika mimea. Usione watu wanaangamia ukadhani wanapenda. Ni kwa sababu hawana maarifa. Fumbua macho. Usione mwezi kuandama ukachukulia poa. Kuna nguvu katika muandamo wa mwezi. Kama mwezi unasababisha kupwa na kujaa kwa bahari, unafikiri hauna kitu katika mwili wako ambao robo tatu umeumbwa na maji? Usiishie kusema tu jamaa kachanganyikiwa kwa sababu ya mwezi mchanga. Nenda mbele zaidi. Kuna jambo unatakiwa kufanya wakati wa mwezi mchanga. Wazungu wanashindana kwenda mwezini kwa sababu wanaijua siri. Waislamu hawafungi wala kufungua bila kuona mwezi. Habari za kuzaliwa kwa Yesu zilifika duniani kupitia nyota. Ibada ya hija na kafara ni nyenzo muhimu katika kufanya maombi yenye nguvu zaidi. Ndio maana dini za kigeni zimetupiga pini. Tunaambiwa kutoa kafara ni ushitani, na wakati baba yao wa imani Ibrahim alitoa kafara. Kuwasiliana na mizimu yetu tukaambiwa ni dhambi, na wakati wao mizimu yao wanawaita watakatifu. Tumeambiwa kutumia mitishamba ni dhambi, ili watuuzie dawa zenye kemikali za kutuua taratibu. Wamesema kuoa wake wengi ni dhambi, mke mmoja mpaka afe, na wakati baba yao wa hekima Suleiman alikuwa na wake 700 na wa nje 300. Tumeambiwa tukitaka kufanya hija basi twende Maka na Jerusalem, na wakati Prince Katega wa pili anasema hija yenye nguvu hufanywa kwenye makaburi ya mizimu yenu na si mizimu ya wazungu na Waarabu. Hivyo basi anasema kabla ya kwenda Maka na Jerusalem tuanzie kuhiji kwa wazee wetu, kwa sababu sisi ni Waafrika kabla ya kuwa Waislamu na Wakristo. Kuna mkushi mmoja anaitwa Kisendi Nyanda. Yeye anasema dini ndo zimechangia watu kuwa wavivu kwa sababu imeandikwa ombeni chochote kwa jina langu nanyi mtapokea. Matokeo yake mahekalu yamejaa kondoo wenye umaskini wa kunuka badala ya kwenda kupiga kazi. Ndio maana Prince Katega wa pili anasema Tuvisome hivi vitabu vitakatifu tukiwa na fikra nje ya box. Hapa napo kuna hoja. Ujumbe kama ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Umewafanya kondoo wengi kuuchukia utajiri na kujifia maskini. Ujumbe kama samehe 7 mara 70 umepelekea kondoo wengi kutenda maovu wakiamini kusamehewa. Ndio maana wezi wengi wana majina mazuri na waliapa kwa Biblia na Quran. Una jina zuri lakini mlevi sugu wewe, changu doa mji wewe, mtukanaji mashuhuri wewe, mwizi sugu wewe, mchepukaji maridadi sana wewe, msengenyaji shupavu. Lo, hizi imani za kuwalinda wezi ndo Prince Katega anazitilia mashaka kama kweli zimetoka kwa Mungu. Anasema ndo maana Hitler aliwanyosha Wayahudi waliojifanya taifa teule la Mungu. Prince anakwambia hakuna watu washenzi kama Wayahudi. Hawa ndo walianzisha kodi duniani. Hawa ndo wamiliki wa media duniani. Na wametumia media hizo kuendesha propaganda kwa sababu he who controls the printed page controls the thinking of the age. Hawa ndo waanzilishi wa hizi video za picha za ngono. Hawa ndo walisababisha Marekani kurusha mabomu ya nyuklia kule Nagasaki na Hiroshima, Japan, ambayo madhara yake yapo hadi leo. Prince Katega wa pili anasema Wayahudi walizamisha meli ya Marekani na kutumia media kudanganya ulimwengu kipindi cha vita ya pili ya dunia kwamba Japan imezamisha meli. Revenge ndo mabomu yale. Mtu anayetuma nyuki kwa umma wazungu tu anaitwa mchawi. Mtu anayetuma radi kumlamba adui bila kudhuru wengine anaitwa mchawi. Mtu anatibu mfupa uliovunjika akiwa mbali anaitwa mshirikina. Mtu anaruka angani kwa ungo kwenda kutibu mgonjwa anaitwa mchawi. Hivi kati ya mtu alijifungia maabara kutengeneza virusi vya ukimwi na hao niliowataja hapo juu, nani mchawi? Vipi hao wanaorusha hizo ndege za kivita kuua mamilioni ya watu wasio na hatia? Wapi umeshasikia ungo umeua watu 10 kwa wakati mmoja? Wazungu wanaangalia future yetu wataimalizaje. Ndio maana wakatengeneza ukimwi, Ebola na sasa wameleta GMO. Ni wakati wa Afrika kuamka, anasema Prince Katega wa pili. Nguvu ya asili bado ipo. Tuna uwezo wa kurudi juu, ni suala la kuamua tu. Leo hii China ni superpower kwa sababu hawakuruhusu dini yao kuvurugwa. Hakuna Mchina anaitwa Kalimanzira. Japani wako juu kwa sababu hawakuruhusu dini yao kuguswa. Hakuna kilichopotea. Kama ni miti ni ile ile. Mizimu ipo. Nyenzo zote tunazo. Kaka kuona ni wale wale. Nyuki bado wapo na tuvitumie katika kurudisha ukuu wetu. Ni magonjwa mangapi yameshindikana hospitalini, lakini yamepona kwa waganga wa jadi. Hatuhitaji kutumia hata senti 5 kununua dawa za kizungu jamani. Prince Katega wa pili ana mengi sana. Sema muda hautoshi kuyaeleza yote. Mtafute kwa WhatsApp namba. Anza kwa alama ya kujumlisha 447404966955 ili muhojiane vizuri. Yeye anasema hiki ni kipindi cha kuuliza maswali na kuhoji majibu. Tumeingia katika Aquarian Age, New Age. Lazima tufikiri kwa nini Yesu amefanywa mzungu na hali tuna uhakika mahali pale panapoitwa Israel hakukuwa na wazungu. Hawa kina Netanyahu ni watu wamegawiwa tu ardhi hapo karne ya 19. Hata Biblia inajieleza wazi. Watu wote walikuwa weusi. Hata mke wa Musa alikuwa mweusi. Marco Angelo ndo alichora kila kitu kuwa cha kizungu kwa amri ya Pope Judas wa sita, karne ya 16. Alimchora Yesu mzungu na wanafunzi wote wazungu, ndo tukaanza kuaminisha mkombozi wetu ni mzungu. Mzungu si mkombozi. Mzungu ni colonizer na stop adoring a white man, anasisitiza Katega. Hivi kweli Pilato angeweza kumhukumu mzungu mwenzie yani afe? Thubutu. Huyo ndiyo Katega, mwana wa mfalme, ambaye nilikwambia unatakiwa kuwa na utulivu wa akili kumwelewa. Unaweza kudhani ni mpinga dini, la hasha. Kwanza ni Mkristo safi kabisa. Amezaliwa katika familia ya Kikatoliki. Akasoma seminari na ameokoka mwaka 1993 katika kanisa la Mtikila Full Salvation Church. Ndo maana hata siku ya mazishi ya Mtikila, yeye ndo alikuwa MC wake. Katega anajiita Mkristo anayejitambua, an African Christian. Anachokifanya ni kuwatahadharisha Wakristo na Waislamu na wengine wanaofuatilia maandiko wasichukulie zile hadithi ndani ya Biblia na Quran kama matukio ya historia, bali mafundisho ya kiroho kwa njia ya visasili.
Kwa hiyo ukisikia Mungu kateketeza Sodoma na Gomora, si kwamba ni tukio halisi. Kwamba Mungu akaleta gharika kwa siku 40 si kweli. Kwamba Mungu akavuruga lugha za kule Babeli, ezifu aliwaogopa watu aliowaumba. Kwamba Musa akapiga maji bahari ikagawanyika wakapita Waisraeli na kuwaua Wamisri wote. Kwamba Mungu ameandaa moto milele ateketeze watu wake. Mungu ni wa upendo bwana. Kuchukulia ya mambo ize ize, Prince Katega anasema ni kumdhalilisha Mungu. Eti Mungu alimuumba Adamu peke yake na wakati kwa wanyama akaumba jike na dume. Kwa hiyo anajuta. Oh, si vyema huyu mtu awe peke yake. Yaani kama vile Mungu alijisahau na kujuta baadaye halafu akamchomoa mwanamke kwenye ubavu wake. Kwa hiyo Mungu alisahau kumuumba mwanamke. Lo, Mungu hawezi kumdhalilisha mwanamke kiasi cha kumwekea kwenye levo ya nyoka. Hata habari za Yesu kuhutubia wanaume 5,000 bila kuhesabu watoto bila kipaza sauti inawezekanaje? Kwamba wana wa Israeli walitembea jangwani miaka 40 wakila nyama choma ya kware na kachumbali bila mboga nyingine. Halafu wako jangwani na mifugo. Je, ilikula mchanga? Haya maswali haya. Nimalizie kwa ahadi niliyoitoa, maana ahadi ni deni. Nilisema nitakupa jibu alilonipa Prince Katega wa pili kuhusu kurudi kwa Yesu. Prince Katega wa pili alisema, kwa mujibu wa Biblia ukisoma vizuri, Yesu anasomeka akisema, kizazi hiki hakitapita kabla sijarudi. Lakini Prince Katega wa pili anasema kilishapita zamani. Yesu anasema, kabla hamjamaliza kuzunguka miji ya Israeli, nitakuwa nimeshafika, lakini tayari wamefika mpaka Tanzania. Alisema wapo ambao hawataonja umauti kabla sijafika, lakini wameshakufa wote. Haya yote niliyoandika kutoka kwa Katega ni sawa na tone la maji ndani ya bahari. Ukitaka mengi zaidi, mtafute mwenyewe. Huu ni mtazamo wake. Asanteni sana. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV. Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu. Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.